Hii ni pendeleo. Tunapoona mtu kama huyu anajaribu, inakuwa inasaidia zaidi. Bado hatujamaliza, lakini hatujamaliza kidogo mazungumzo yetu. Ngoja tuendelee na maswali mengine alafu ndo tutafikia huko baadaye. So okay, let's just keep on the next question since we just running a little out of the time right now. The question is, okay, there is another challenge that is happening here in Boise for now, okay? There is a lot of youth, okay, who have been committed to jail, prison, because of some kind of issues that is happening right here, right now. There is like a rape, there is a domestic violation, even battery. Yeah, there is a alcohol, driving under influence, and so on. So as a Boise City Council, okay, what do you think are you gonna do for helping these people, as if you're gonna have this position?
This is a real issue that's happening right now, and we know a lot of stories from the community for sure. And I don't believe that this is the responsibility of the few people that are elected as a city. This is the responsibility for the whole community and for the whole city. And I have been involving in working towards solving these issues. I'm a coach of a soccer team, high school students, and I know these struggles. And I have been working with the Boise Police Department in their community policing program to address these issues. But really going to answer this question, it all goes really just to educating. We come from countries that are the rules and laws are very different to the rules and laws that are here in the United States.
Nimemuuliza swali kwamba nini ambacho atakifanya. Kuna matatizo kidogo ambayo saizi yanaendelea katika mji wetu wa Boise. Na matatizo yaliyopo ni kutokana na watu kufungwa kwa makesi mbalimbali ikiwemo mambo ya ubakaji, ulevi, wanakunywa mapombe na alafu wana drive, wakishikwa wanatupwa ndani, na kuna ile unyanyasaji wa kijinsia, kupigana, wanaume kupiga wanawake, wanawake kupiga wanaume, well, wanawake kupiga wanaume, na mambo mengi mengi sana, kunyanyasa familia na mambo mengi ambayo yanaendelea. So yeye kama vile hii nafasi akiipata anaweza akafanya nini? Amenijibu kwamba ili nafasi sio kwamba eti labda kweli linashughulikiwa na, yani haya matatizo sio kwamba kweli yanashughulikiwa na hii nafasi ambayo anaenda kuigombea, lakini experience kidogo, experience yake alionayo kutokana na hivi vitu, aliwahi kufanya kazi akiwa kama vile kocha wa mpira kwenye shule na amefanya kazi kwenye vitengo mbalimbali, lakini kitu ambacho amekuja kukigundua sana ni kwamba elimu kwetu sisi ni ndogo sana kuhusiana na hivi vitu, na tumetoka kwenye manchi ambayo sheria zetu na sheria za hapa ambako tumekuta ziko tofauti kabisa. Kwa hiyo ile ndio inajikuta kwamba bana kuna kweli mwingiliano, mazoea ya kule na mazoea ya hapa yapo tofauti kabisa. Aha.
So they're not only just our youth, they're not only just coming from countries that are very different rules and laws, they're coming with limited English, and they cannot read these rules for themselves. So we need to educate them. We need to take time to educate them and inform them what the rules are in the city.
Na sio tu vijana wetu, na vile vile pamoja na hivyo wengi tunaotoka kule tunatoka tukiwa na elimu ndogo sana ya Kiingereza. Kwa hiyo tunapofika hapa tunakuwa hatuna hata ile uwezo wa kusoma zile sheria. Kwa hiyo kupitia zile malugha ambazo sasa hizi tuko tunaendelea kutaka kuzitafsiri nini, inaweza ikasaidia, lakini pamoja na hivyo kuelimisha vijana wetu inaweza ikawasaidia hivi kwamba wakuwe na uwezo wa kusoma zile sheria ambazo wanapofika katika nchi, wanaposoma zile sheria, labda pia inaweza ikawasaidia wakawa wanajiendesha vizuri.
So my responsibility is, of course, I've been working toward solving these issues, as I said, with the community policing program, and I was also part of the mentorship program at the agency. What they do is they have volunteers of adults who have been here for a while, and they will connect to one new Americans coming to our city, and they will Really just teach them on one-on-one basis, and they will teach them about the system in the United States. It could be about school, the education system, and everything. So if you're somebody that you have some time to volunteer, please contact me. And that's another big way to solve these issues and educating. And the second is, I think,
Okay. So kitu ambacho pia amekisema ni kwamba bana, yeye pia ameshawahi kufanya kazi na police department kwa ajili ya makesi kama hizi, lakini pamoja na hivyo ameshawahi kufanya kazi na maagency mbalimbali, wana ile program ambayo inaitwa Mentor Partnership au mentorship, okay?
mentorship, yes.
Yeah, inaitwa mentorship. So amejaribu kuitafsiri hapa ni kwamba ni kitengo ambacho kinasaidia kwamba bana, okay, mtu ambaye ameshafika hapa kwa muda, japo labda hata ameshakuwa labda hapa miaka 4, 3, 6 tuseme, anakuwa anapata nafasi pia ya kumuelimisha huyo ambaye amekuja. Mna share mawazo, naambia nao nchi hapa bana inawaga hivi, inawaga hivi, yani vitu kama hivi, mnakuwa unambadilisha kidogo mawazo hivi kwamba aelewe jinsi gani huu mji ulivyo. Na kama nawe pia unapendezwa kukua kwenye nafasi ambayo labda umeshatangulia hapa, tafadhali mnaweza mkawasiliana hivi kwamba hakuna nia ya kuunganisha kwenye hii program. Lakini hii program inapatikana kwenye New American Agency, right? Is a Agency for New American, iko pale downtown, ndio agency inapatikana.
Agency for New America.
So hata kama labda usipowasiliana naye unaweza ukaenda pale na wakakuunganisha hivi kwamba tuendelee kusaidia jamii yetu. And you were saying about second?
Yes. And the second is just addressing these issues. We have a big community, but we don't have a positive relationship with our elected officials. This last year only, there was a lot of big events organized by the African community. We have the Summer Night Gala in downtown, and we have the Idaho, Miss Africa Idaho, and we have another gala that was supporting the English Language Center. When you go to these events, you don't see anybody from the city or even from the state. Elected officials, they don't really come to those events. Why? Because we don't have a positive relationship. We don't have a communication. We're not engaged. So that would be my focus as well. So these issues needs to be addressed first, and then they can be solved by educating this news and in partnering with the whole city and then other nonprofits in the city as well.
Yeah, na kitu kingine pia ambacho amekizungumzia ni kwamba mawasiliano, hii nchi huu mji ni mkubwa, lakini pia tatizo ni kwamba mawasiliano yanakuwa yapo madogo sana. Kuna kwa baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea hapa, kwa mfano labda matamasha fulani ambayo labda inahusiana pia na wakimbizi, labda wangekuwepo kwa ajili ya au moja kwa moja inawahusu kabisa wakimbizi ambao ndo tumetoka kule pia Afrika na sehemu mbalimbali, lakini kutokana na kukosa mawasiliano katikati ya sisi na wao, wanajikuta kwamba okay, tamasha litaenda, watu hawapo, hawatofika kwa sababu hawakujua na hakuna wa kuwaambia. Kwa hiyo yeye kama yeye akipata nafasi pia anataka kuangalia jinsi gani kwamba anaweza kaboresha mawasiliano vizuri zaidi, kwa sababu zile nafasi zinakuwa nafasi nzuri na za kipekee ambazo zinakuwa zinatokea. Ameziongea pale, you said it was like a summer what? Summer?
The African Summer Night.
Ilikuwa ni African Summer Night. So ukiangalia kwa mfano hata labda hiyo hapo imeshachukua kabisa jina la Africa, lakini ndio hivyo utakapojikuta kwamba labda ukiangalia Waafrika waliofika pale labda ni wawili au watatu. Hilo tu ni nini? Kwa ajili ya kukosa mawasiliano. Kwa hiyo yeye kama yeye akipata nafasi anataka kuangalia ni jinsi gani kwamba anaweza ka focus kupambania hiyo mambo hivi kwamba mawasiliano yawepo, watu wakuwa na mawasiliano, wakuwa wanajua vitu ambavyo vinaendelea.
So it really just going to be about education, about education with both sides, the new American community and the local community, building a positive relationship with the Boise Police Department in the policing system, and have build a relationship with our elected officials so we have a voice. When we talk, we have somebody to listen to our issues and really just have a positive discussion with our elected officials in the city.
Yeah.
Na vile vile ndio hivyo, ataendelea kuboresha kila sehemu mbalimbali, kama vile hata kwenye you said police department, right? Yeah, ataboresha kule na hata ataboresha kwenye sehemu mbalimbali hivi kwamba japo hata sisi tuwe na sauti yetu, yani tukue tukisema pia tunakuwa na mwakilishi ambaye okay anasema, tunajulikana kwamba okay fulani pale amesema na anatuwakilisha vizuri. Yani ni katika swala la kuboresha mawasiliano katika nyanja mbalimbali, wadhifa mbalimbali hivi kwamba japo hata na sisi pia tu tunasikika, tuwe na sauti.
So really going back, addressing one-to-one to the question is it's more about the roles are very different from other countries, and our youth come here with a different mindset and knowledge of the rules and with limited English. And domestic violence, some of the domestic violence are not really against the law in many countries. So when they come here, they think like it's the same, like disciplining the children. It's a normal thing in Africa. I was growing up beaten by my parents, and I think like it's normal, but it's not here. Here, you cannot really discipline your children the way we used to discipline in Africa. Drinking age. In many countries in Africa, if you have money, you can go in and get whatever drinks you want. But here there is an age limit. And we need to educate that to our new Americans coming to our city.
Na ndo pia amejaribu kugusia baadhi ya zile changamoto ambazo ndio hivyo kama vile jinsi tulizungumza kabla. Mfano, swala la ubakaji katika baadhi ya manchi haifikiri sana swala la ubakaji kuwa ndo nchi kubwa sana, unajua, lakini inapofika kwenye nchi ya Marekani swala la ubakaji linaweza yani ni tatizo kubwa sana, na ni kweli kwamba linaweza likakupeleka japo hata jela kwa mwaka mzima, miaka yote, au labda ndio hivyo karudishwa. Lakini pamoja na hivyo amezungumzia swala la kwa mfano swala la kuwapiga wanawake, mume kupiga mwanamke katika nchi yetu ni vitu ambavyo labda si vinachukuliwa kwa uzito sana kama vile jinsi inavyochukuliwa hapa. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuangalia jinsi gani wanaweza kujaribu kubadilisha mindset ya watu, jinsi watu wameshajizoeza na hapa ni vitu tofauti kabisa. Na hata pia anazungumzia kuhusiana na swala la watoto. Alipokuwa Afrika alikuwa anapigwa hata na wazazi wake, na alikuwa anapigwa, na hata na mimi pia najua hivyo nilikuwa napigwa Afrika. Lakini inapofika hapa Marekani, adhabu ambayo unampatia mtoto si kama ile ambayo tulikuwa tunapewa Afrika. So unapojikuta kwamba bana okay, unampatia mtoto adhabu ambazo ni za kumuumiza zaidi, ile inaweza kukupelekea kwamba na wewe pia ndio ukakumbana na matatizo kama hayo. Na kuna kitu kingine pia kwamba kwenye swala la hapa Marekani kuna miaka ya kunywa pombe. Lakini Afrika ni vigumu sana kusema kwamba eti bana okay, hii ndio miaka ya kunywa. Yaani ukiwa na pesa zako tu kama ndio hivyo unajisikia kunywa pombe utakunywa. Lakini hapo unajikuta kwamba kuna miaka kuanzia miaka 18, kuanzia miaka 21 kupandisha ndio unatakiwa kukunywa pombe. Na vile vile pia wanagusia pia kusala okay, hautaki ku drive ukiwa umekunywa pombe. So masheria yanakuwa yako mengi mengi ambayo yako tofauti kidogo na kule Afrika. Na hii yote ndio inakuwa inapelekea kwamba wana watu kupata matatizo. Kwa hiyo swala la ku change ya kubadilisha mindset inaweza kasaidia sana kwa baadhi ya watu.
So this is what I'm really trying to do, and I can't do this by myself. And this is not something only elected officials can do or somebody in the city office can do. This is something the whole community needs to involve in solving these issues, needs to involve in educating our youth the proper way of the law, the rules and laws of the United States.
Na hiki ni kitu ambacho hawezi akakifanya peke yake, hawezi akakifanya kwa sababu tu bana okay, hata akipata nafasi ya kufanikisha baada ya uchaguzi kwamba bana ndio hivyo, yes ulituahidi hivi, unafanya sasa vyote peke yako. No, anajua kwamba okay, akiwa pale alafu then jamii pia tukishirikiana sote kwa pamoja, tukijiingiza ndani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba bana okay, tunahitaji mabadiliko, Sote tutashirikiana kwa pamoja na tunajikuta kwamba bana haya mambo yanakuwa rahisi, kwa sababu naye pia ndo lengo lake. Kwa hiyo ukakuta kwamba huku chini nako pia kuna watu ambao wana hili lengo moja, basi mnashirikiana na mnafanya mambo makubwa zaidi. Lakini si kusema kwamba eti bana yeye kwa sababu ndo amepata hii nafasi basi ndo kila kitu ni kwake, mzigo kwake mwenyewe. Ila yeye pale yupo kwa ajili ya kutaka kufungua fursa, alafu sisi pia tuzishike na ndo tushirikiane.
So really just going back to what I said before, when part of the community struggles, we all struggle. And we all need to come together to solve this issue. Growing up, I played soccer my entire life, and I thought I'm a good team player, and I am. But I've learned something new skill when I joined the army. In the army, well, in sports, in soccer, when you fail to play your role as a team, the worst thing that's going to happen to you is just you're going to lose the game. And you still have fun, but you also have an opportunity to fix the issues from the game. And you maybe add an extra practice day time, and then you fix your issues.
Yeah, kwa hiyo ametoa mfano pia kwamba bana okay, alipokuwa kwenye soka, amefanya soka takriban maisha yake yote, na alikuwa so kubwa zaidi kwenye swala la soka ni kwamba unapofanya kosa, kosa hili inaweza kuwa tatizo pia ikapelekea kwamba okay, mkapoteza mchezo, mkashindwa, mkafungwa mabao. Lakini pamoja na hivyo, hata kama bana unaweza ukajikuta unapoteza ile nafasi, bado unaweza ukajikuta kwamba bana okay, una nafasi bado tena ya kufanyia mazoezi zaidi, na ile inaweza kukusaidia kwamba ukakuja kuwa kwa wakati mwingine, kwa sababu bado unakuwa bado uko na wale mashabiki ambao mnaweza mkafanya vizuri, na ile ikakupelekea kwamba mkafanya japo hata mambo makubwa katika wakati mwingine.
However, when I joined the United States Army, I've learned something new. Teamwork is a big part of the Army. As I said, in sport it's very different. If you fail to play your role in the Army, it's going to cost your life or your battle buddy's life. So there is no learning opportunity. There is no education opportunity. Life is gone, and we cannot substitute life.
Lakini tofauti kidogo na shule na kwenye jeshi, alipokuwa kwenye jeshi ni kwamba ukifail unawezekana ukapoteza maisha yako. Ile ni tofauti kidogo na kwenye mpira, kwamba bana kwenye mpira unaweza ukafail lakini bado ukakuwa na nafasi nyingine ya kufanyia mazoezi hivi kwamba baadaye katika mchezo unaofuatia ufanye vizuri. Lakini kwenye jeshi ukifail inawezekana kwamba ukakufa, na unapokufa tena hakuna jinsi ya kujifunza, hakuna jinsi ya kurekebisha ile kosa ambayo umesababisha.
So that's what I'm trying to do. We need to make sure that we are addressing the issues before some youth or become victims of these new rules and laws. And let's work together as a team, as a community, and as a city towards solving these issues so nobody is left behind.
Ya, kwa hiyo lengo lake kubwa ni kwamba watu tushirikiane kwa pamoja hivi kwamba tufanye kazi kwa pamoja na tusimwache hata mmoja nyuma. So let me just go to the few last questions because of our time. So how to vote for you if you just want to vote, and what is the criteria that they will ask for us?
That's a good question. The first question is how to vote is there are multiple ways. One is you can vote on November 5th by going to the different voting locations. Or you can vote by what we call it is an absentee ballot. So you can order the ballot through the mail. So there is a form you can fill out. You can send it to the election office, and they will send you the ballot to your house, and you can vote from home if you don't have enough time to go to the voting areas.
Yeah, nimemuuliza kwamba bana okay, tunampigiaje kura sasa? Na nimeambia bana kuna njia mbili za kumpigia kura.
Nilimuuliza kwanza kuna tunampigiaje kura na nini vigezo na masharti ambavyo vinahitajika kwa mtu kupiga kura. Lakini kwanza ameanza kwanza kujibu upande wa namba A ambayo okay, tunampigiaje kura, kwamba kuna njia mbili ambazo unaweza ukampigia kura au ukapiga kura. Moja ni ya kwenda kwenye zile sehemu ambazo zipo husika na itakuwa Novemba tarehe 5. You say November 5, right? Yes sir. Novemba tarehe 5, ama yani huu mwezi wa 11 tarehe 5 ndo siku ambayo unaweza ukaende kwenye yale ma sehemu ambazo zinakupigia kura ukampigia kura. Lakini pia pamoja na hivyo kwamba labda okay, endapo tuko na nafasi unaweza okay. Lakini pia njia ya pili ni kwamba unaweza ukatume ujumbe kwa atatuambia address ambayo unaweza ukaitumia au watu ambao unaweza ukawatumie, na baada ya pale nao pia watakutumia sasa fomu ambayo unaweza ukajaza, alafu tena ndo baadaye ukawatumia. Ile ni endapo labda utajikuta kwamba labda siku ile tarehe 5 hautakuwa na muda mzuri au hautakuwa labda na muda wa kutosha kwenda kupiga kura kwenye zile masehemu. Pia ukaenda na mkono tu kabisa au mwenyewe hadi ukawafikishia na baadaye wakakupatia fomu ukawa umeenda kuijaza na vitu kama hivyo. Aha.
And the second question is the criteria. It's very simple. You need to be a citizen of the United States, and then you have to live in Boise. You have to be a Boise resident. And as I said before, we have all of these informations in our website at Tecle for Boise and on our Facebook page, or you can contact us at any time because we have this information, as I said, in different languages, in your language, so we can explain that. And I have staff that could work with you and help you do those paperworks.
Okay, so kama vile jinsi amesema, swali la pili ni kuhusiana na nilimuuliza kwamba okay, vigezo gani vinavyohitajika au masharti gani yanahitajika. Moja kabisa ni kwamba unatakiwa kuwe raia wa Marekani ambaye umeshakuwa citizen tayari. Yaani yule ambaye okay, mnajua ninaposema kuwa raia wa Marekani, ile ndo nani ya kwanza, sharti ya kwanza. Na sharti ya pili ni kwamba uwe mtu ambaye unaishi hapa Boise. Ukiwa mtu ambaye unaishi hapa Boise, basi una ile nafasi pia ya kugombea. And what about the age?
The age, yes, age has to be 18 or above.
Okay. Na kwenye miaka unatakiwa kuwa na miaka 18 na kupandisha. Lakini pamoja na hivyo, kitu kingine ambacho amekisema ni kwamba hizi zote taarifa ambazo tunazungumzia zipo kwenye website ya Tecle, you said?
Tecle for Boise.
Yes, Tecle for Boise. Ukiandika Tecle for Boise utaangalia, utapata information nyingi. Yani website ya Tecle for Boise ukiandika itakupatia taarifa nyingi sana ya masharti ambayo yanahitajika kuwa nayo ili kugombea. Lakini ndio hivyo, kubwa zaidi ni hizi ambazo tumeshazungumzia hapa.
And really, just this question will explain what I'm doing. We come from countries that we never had a chance to vote or to involve in civic duties in the government. And that's what I'm doing right now. My focus is just pretty much education, educating our new Americans and give them an opportunity to involve in their government system. So I want you to involve. You can volunteer. We have events. We have knocking on doors, an opportunity to engage with the community and to talk and to tell your story. Really, it's just I have some friends that has been knocking doors for the first time. I have friends that has been voting for the first time in the United States in their lifetime.
Okay. Yeah, kikubwa zaidi kama vile anavyosema ni kwamba ni kutaka kuangalia ni jinsi gani kwamba tunaweza tukapate fursa kama hii ya kufanya kazi kwenye ofisi za kiserikali, kwa sababu kule ambako tulitoka tulikuwa hatuna hii nafasi, hatuna hii chance, hatuna hii niseme nini kwamba tulikuwa hatuna uwezo wa kusema kwamba tunaweza tukapiganie kwenye mambo ya maserikali nini, kwenye kazi za serikali. Lakini ndio hivyo kwamba yeye akipata nafasi atajishughulisha sana kwa ajili ya kutoa elimu kwa raia wapya wa Marekani, kila mtu ambaye anafika hapa, wale ambao bado ndio hivyo sikia wa kwanza, na hata kama unaweza kuwa bado una miaka 10 au tu una muda fulani ambao bado uko hapa na kuna vitu vingi ambavyo bado vinakuwa vina kuchallenge nini, lakini ndio hivyo, ndio maana ameona kwamba agombee nafasi kwa ajili ya kusaidia jamii. Yaani kwa kifupi ni kwamba lengo la yeye kugombea hii nafasi ni ili asaidie jamii. They were like Few friends that were asking me this question. I would like to mention them. There is a Danny Abedi, you know him. There is a Jean-Claude, is his brother too. There is a one of my friend here is his name is Amos. Amos. A lot of people, they were trying to just ask the most question was, okay, what is a Boise counseling and what are you gonna do for us? But I'm glad you already answered a lot of questions and you already give them the answers. So right now they know. Yeah, so thank you for that.
Oh. Thank you for the opportunity and for the time. And really just I have been, of course, learning about this process. On top of my education, I've been working on a lot of campaigns, including I work for AJ Bluecoat when he was running for governor. And I was an intern at the Capitol building the last year. And I have learned a lot. And of course, I have a lot of things to learn. So if you're somebody really trying to learn more, sign up on our website, and you have a big opportunity to involve and learn and be part of this historic campaign. And I did not mention this before. I am probably the first former refugee in Boise running for this position in Boise's history.
Okay. Kitu ambacho pia amekisema ni kwamba kabla ya hili alishawahi kufanya kazi ya kufanya mambo ya kushiriki kwenye makampeni ya tofauti tofauti. Alishawahi kufanya kwenye kampeni ya governor. Aliwahi kushiriki kwenye hiyo kampeni na nyingi nyingi sana ambazo ameshawahi kuzifanya, lakini kitu ambacho anataka kukisema ni kwamba yeye ndo mkimbizi wa kwanza kugombea nafasi hii ya ambayo anaenda kuigombea ya Boise City Council. Kwa hiyo hakujawahi kuwa mkimbizi mwingine before ambaye ameshawahi kugombea hii nafasi. Kwa hiyo ndio kwa maana pia anaendelea kuwaomba ndugu zetu kwamba tushirikiane naye hivi kwamba fursa yake inafungua milango kwa watu wengine. Hii ndio kitu ambacho tunatakiwa tukiwa tunakijua kwamba fursa inafunguliwa kupitia mtu wa kwanza yule anayeanza. Tunapompatia nafasi, tusianze ile mwana ila yake kama vile jinsi mnavyojua ninyi wenyewe. Nani ampatie yule nani, kwanza sura yake inafanana hivi, ona sijui. Ile itamfanya tushindwe kuwa na moyo wa upendo, na ndio maana tunaendelea kurudia nyuma kila siku.
That's what my friend Fidel Nshombo, I was talking about mentorship, and we don't have that kind of knowledge in Africa. But here, mentorship is a big part of the youth in the United States. And Fidel has been a big friend and mentor of mine. And when I shared that with him, he said something that I always remember. He said, "Hey, Tecle, this campaign is not about you. This is about the whole community." And he said, "You are opening a new chapter in Boise, Idaho." And that's really just what you're saying right now. This is an opportunity for my fellow refugees and new Americans coming to our city. This is an opportunity you can accomplish if you work hard in the United States of America where we're living.
Yeah, anakumbuka pia rafiki yake ya Shombo, Fidel Shombo. Nafikiri hapo umeelewa kila kitu ambacho amekizungumza na hiyo message ilikuwa ni kwako. Lakini anakumbuka kwamba wamekuwa wakifanya pia hii mentor, you say mentorship, right? Ya mentorship ni kama vile jinsi ameizungumzia hapa. Nataka tena nikumbushe tu ni hii hali ya kutaka kuwasaidia wale wapya, kuwapatia maelekezo, kuwazoeza nini, na imekuwa ikifanyika kwenye agency ya, you say New America, right? Ya New America kama vile jinsi nimesema. Lakini alipokuwa na rafiki yake kwa ajili ya kumwambia bana, mimi nataka nifanye hii kitu, ambaye ni Fidel Shombo, anakumbuka Fidel anamwambia bana, hii kampeni sio ya kwako tu. Hii kampeni ni kwa ajili ya watu wote ambao ndio hivyo tumetoka bado Afrika, na ndio hivyo tunapotaka thubutu katika swala la kugombea hivi vitu. So unapoanza wewe, basi sote tunataka tushirikiane kwa ajili ya kufanya mambo makubwa sana.
At the end, I want to say thank you to you, Elvis, and I don't know how you get time to do this with your busy schedule and going to school, and for the Post Pro Records as well. And I hope to see this coming out soon.
Yeah. Na la kumalizia ni kwamba ananishukuru kwa muda wangu, licha kuwa nimekuwa niko busy sana na mambo ya masomo na kadhalika, mambo ya familia, lakini nimejitahidi kuwezekanavyo kupata muda na Anashukuru pia Red Pro studio yetu ya Red Pro Media kwa kuendelea kufanya kazi na ana imani kwamba video itatoka hivi karibuni. So yeah, I promise you the video will be out this week. Probably maybe tomorrow, like on Saturday or Sunday, between these days.